Upumbavu. Yohana 17 mstari wa 15 hadi 17. Jean chapitre 17 verset 15 à 17. Yesu anasema hivi: mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli. Amen.
Amen.
Tuweza tukaikala tukashangilie kwa ajili ya neno la Mungu.
We now be seated, please. Let's put our hands
Hata kama tuko wadogo tutie furaha. Amen. Kwa maana furaha yetu haipaswi kuwa sasa tuko 10,000 personnes, lakini furaha yetu inapaswa kuwa wakati yenyewe tuko pembeni ya Mungu.
Amen. Amen. Our happiness should only be when we are in front of God.
Niko mimi na regrette sana kwa sababu kanisa za mingi leo watu wanaingia kiroho wakati yenyewe instruments zinaenea.
I'm regretting because a lot of churches, nowadays, they come in the church because of the instrument.
Wakati drummer iko pale, bassiste iko pale, sasa nasikia kililili, nasikia bananena mulugha raka ya ba. Hapana, unapaswa ingia muroho wakati yenyewe hata note iko mubaya.
No. You need to be spiritually even if the note is off.
Haleluya. Lakini kwa sababu uko naimbia njoo Mungu,
But only because you are singing for God, you need to be closer to God.
unakuwa pembeni ya Mungu. Na kwa nini mabaya yanafikiaka watu wazuri?
And why is it the bad things happen to good people?
Niliambia watu ambao nilikuwa nafundisha jana ya kwamba dunia tuko ndani haiko kwetu.
I tell people that I was teaching yesterday that the world we are living in is not our home.
Tuko wasafiri hapa chini ya jua.
We are passengers here on earth,
Na kama vile wasafiri, nikaambia watu tena kwamba dunia kwenye tunaishi leo ni prison ambayo Mungu alitupa ndani watu ambao walifanya makosa.
just like normal passengers. And I tell people that the world where we live is a prison that where people through, God threw people that wronged the sin.
Kwa sababu watu walikosea Mungu, Mungu aliwatosha ndani ya presence yake ambayo ilikuwa katika bustani ya Edeni, jardin ya Edeni.
Only because the people wronged against God. So God removed them out of his presence that was known as the Garden of Eden.
Mungu akawatupa.
And God threw them.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati pia shetani alifanya rebellion mbinguni,
The Bible said that when Satan was trying to have revelation in heaven, the Bible tells us that only the citizens of the world, only because they came down with the power,
Biblia inatuambia sema ole wananchi wa dunia, kwa sababu ameshuka na nguvu na anajua ya kwamba muda wake ni wa kidogo.
and they know they did not have enough time.
Inabidi tuelewe kanisa kwamba shetani iko mkazi,
We need to understand that the church, that Satan is doing his job.
na kazi kubwa shetani ni kututosha ndani ya mapenzi ya Mungu.
And his main theme as Satan is to remove us out of the presence of the Lord.
Nikafundisha watu jana nikawaambia kwamba
And I tell people, and I tell them that
mabaya yanaweza tufata na tukufanya kitu yoyote.
the bad things are capable on happening to us even if we did nothing wrong.
Yaani mabaya yanatufikia na hatukufanya kosa yoyote.
So basically, wrong things happen to us when we didn't do it.
Na haimaanishi kwamba uko mtakatifu au uko maombi ndio mabaya kufikia.
It doesn't matter if you are holy or if you are in certain type of prayers.
Tumesoma historia ya Job.
We just read the story of Job.
Biblia imedeklare Job
And the Bible here declares on Job.
kama alikuwa mtakatifu,
And it talks about him as the holy man.
alikuwa mtu wa maombi,
He was a person full of prayers.
alikuwa mtu mwenye alikuwa anafuata Mungu na ukamilifu mbele ya Mungu.
He was a person who followed Jesus with his true holiness.
Katika utajiri yake kumwacha Mungu.
In his wealth, he never left God.
Alikuwa na watoto wa saba wanaume
And he had 7 sons and 3 daughters.
na watatu wa binti. Biblia inatuambia kwamba alikuwa na 7000 kondoo, 7,000.
And the Bible tells us that he had about 700 sheep.
Yaani kwa wakati yake alikuwa tajiri mkubwa.
Back on his days, he was a very big wealthy.
Lakini utajiri yake kutuma mabaya kumfuata hapana.
But his wealth wasn't.
Haleluya. Maombi yake kutuma mabaya simfuate. Nikamwambia watu kwamba unaweza kuwa unaombaka,
His prayers didn't stop the bad things to happen to them.
lakini mabaya inakufuata tu.
And I tell people, even if you pray, bad things, they will happen to you.
Na katika strategy za mnyama hawezi kutumia mabaya wakati yenyewe kwa maombi, hapana.
In the strategy of
Wakati tu unamaliza tu maombi hivi
and when you're done with your prayer,
ndio mabaya sasa kufuata. Angalia mfano wa Yesu.
and that's when the bad things happen to you. Look at the example of Jesus.
Yesu anamaliza maombi ya 40 jours.
Jesus was done praying for 40 days.
Siku anamaliza tu maombi ya 40 jour hivi,
And when he was done with his 40 days of praying, the Bible said that he was very hungry.
anasikia njala. Biblia inasema anasikia njala. Kwa maana shetani strategy anajua wapi kwa kuingilia.
That's what Satan is very wise, and he knows where to touch.
Na wakati Yesu alisikia njala, shetani akamgongea na kumjaribia.
And when Jesus was hungry, Satan came and know.
Hata Musa la même chose.
Even Moses was in the same situation.
Musa yuko kumlima, iko Naomba Mungu siku 40.
Moses was there on the mountain praying to God for 40 days.
Siku anamaliza tu maombi kushuka huku chini akutana na Aaron, alishafanya people Israeli yote anze abudu sanamu. Musa visirani na kuingia ndani.
And when he came down, he came down and he found Aaron turning the Israelites into other things.
Yaani maombi hawezi tuma mabaya situpate.
So basically, it doesn't mean prayers does not stop bad things to happen to us.
Lakini acha nikwambie ingine siri moja kwamba hakuna mabaya itaweza tupate yenye Mungu akuruhusu.
But let me tell you one thing, that there is nothing wrong that's going to happen to you that God didn't allow it to happen to you.
Hakuna mabaya inaweza ikatupata
Nothing wrong that may happen to us
yenye Mungu akuruhusu.
that God didn't allow it to happen.
Kwa dakika kidogo tu tunazungumzia kwa sababu tano ambazo zinaweza tuma mabaya inapata watu ambao ni watu wazuri.
Let us go ahead and talk about the 5 things that may cause harm to happen to you.
Jana nilifundisha sababu ya kwanza, sitakawia tena kusana.
Yesterday I talked about the first harm,
Nilisema mabaya inaweza tupata na tuko watu wazuri
and I said harm it may be affected to us when we are good because of the curse that we were born inside.
kwa sababu ya laana ambazo tulizaliwa ndani. Haleluya. Kuna ingine maproblem tunapata maisha yetu tuko ba victime.
Hallelujah. Other problems, we found them in the life when we are victim.
Ni maalliance yenyewe watate yetu walifaka.
It is the stuff that our grandparents committed.
Ni vitu wenyewe watate yetu na watate walifaka.
These are actions that our great-great-parents committed.
Nikamwambia watu jana, hakuna mwenye anajuaka siku yenye atazaliwa. Nani anajua siku alizaliwa? Hakuna.
And I told them that nobody knows when they're born.
Hakuna mwenye anachagua kwenye atazaliwa.
Nobody chooses where to be born either.
Utasikia tu ushakuwa tu wewe ulikuwa kaya. Sababu wale watoto kwa kule nyuma kwa nyama yote ilikuwa Masai. Après nitaka kama mandevu na wanakuwa na mafiere mingi sana, eh. Sasa hawezi retrouver yenyewe iko ndani sasa.
Right now they cannot understand what they are inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mabaya tunaipata kupitia laana yenye tulihériter bila kujua.
We received the harm that we inherited from a place we didn't know.
Wokovu haiwezi tosha laana kama ukamata hatua kugombanisha ile laana.
Salvation. Salvation cannot remove your curse unless you took a step to take the curse out.
Kwa maana kuna aina mbili ya laana.
There are two types of curses.
Kuna laana za kutoka kwa Mungu zile hazibadilikaki.
The curses from the Lord, it never change.
Hivyo tuzipite tu ndani, kama vile Mungu alilengea wanawake akamwambia mtakuwa mnazala kwa mateso. So, na mwanamke afe nini?
Just like
Juu Mungu ndio alisemaka. Juu Mungu hawezi badilisha venye alisema.
how God said the women, you can give birth in pain. It will never change no matter what.
Na tuwezi badilisha.
And we cannot change that.
Mungu akamwambia mwanamke, akamwambia wewe mwanamke utakuwa kutumika tu na pleasure yako itesha kuwa nako.
And God said that you woman, you're going to be working and everything, you're going to be below your husband.
Ukiona mwanamke anataka jitia yule ya bwana yake juu kama ile ndio ishakufa ile.
And if somebody trying,
Kwa sababu Mungu aliumba mwanamke juu akuwe chini ya bwana.
God created a woman to be beneath her husband.
Waangalie dunia yenyewe mwanamke yuko juu sana, dunia inaharibika.
I look at the world where the women are above their husbands.
Na kwa nini mafaute tuko nazo leo dunia leo, c'est parce que les femmes veulent prendre de grandes places. Wanapenda kukamata nafasi za yulu kwenye wanaume biko.
The women want to take the higher seats where the men are.
Mungu mulaana ambaye alilainia wanadamu
God, in the curses that he cursed the human beings,
alituambia shie wanaume tutakula tu kwa jasho.
and he said, as men, we going to eat through our sweat.
Na acha nikwambie, kama unakula chakula yenyewe kutokea jasho unakuwa kondani upige mroho.
And let me tell you this. If you do not sweat for your own food, you be bothered.
Nakumbuka kuna wakati tulikuwa wakimbizi wakati mmoja Uganda, tulikuwa tunaenda kula chakula yenyewe kutokea jasho, unasikia kwa baki haustahili hata basi Baada kupanga majina.
When we was refugees back in Uganda, you go eat food that you didn't sweat for. You feel bad, and then you start giving a name.
Juu unakula wenyewe hakutokea jasho.
You're eating something that you never sweated for.
Nilikuwa naongea na wazee na wanaambia mnajikaza, umo pa nataka quelque chose ya ration na wewe. Sio kula bure.
I told the youth, I told them, try at least give something.
Hata kama Amerika iko food stamp, lakini siku moja kama $100 mere. Unauza chakula kwanza.
Now I was food but $100 said, Mom, go buy food.
Haleluya. Hata kama mtoto wangu mbona niko na food stamp, uza kama matungulu na kama zinaweza zikaisha.
Just give them and say, buy
Kwa sababu tuliitwa sawa vile wanaume kutumika na kutoka jasho.
We was called as men to work and sweat.
Nilimwambia dunia ya kimungu mwanamke apashe tumika.
In the word of the Lord, a woman is not supposed to work.
Mwanamke ni kazi yake ni kukala kunyumba. Sababu kwa Waislamu wanaweza pale.
A woman, her job is to sit at home.
Kazi yetu sisi wanaume ni kwenda teseka.
Us men is to go and suffer.
Jasho tutoke ili kwamba wanawake wapate kukula.
Let us sweat so that women should eat.
Nilimwambia kwamba kutoka jasho tofauti na kutumika.
I told you something, that sweating is different from working.
Ndio nakuwa sheria wa dada yetu mwende kwa masomo mpate ma degrees. Kwa hata ubiro uko naandika andika tu na sinye sinye na franga zinaingia kuliko kwenda kutoka jasho.
That's why I tell my sisters, go, go, go and study, get your degrees, and just sign.
Sikukataza wewe utumike kwa sababu ninajua kwamba maisha ya Amerika iko magumu.
I'm not stopping you from going to work, but hard work.
Usikie sema sasa pastor alisema tusitumikake tena.
Don't go and say the pastor said that we should never work again.
Haleluya. Amen.
Amen.
So zile Laana zilitoka kwa Mungu, yani hatuwezi tukazibadilisha,
These curses came from God and we cannot change them.
na tukitaka tuzibadilishe ni problema maisha yetu.
And if we try to change them, it's a very huge problem in our lives.
Kwa maana Mungu alijua kwa nini alitaka zikuwe pale, na zinatufundisha kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu.
God, He knew why they was there and He teaches us to walk into the will of the Lord.
Kuna laana zingine ambazo tunakutanana zinatuletea mabaya maisha, ambazo haiko mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani,
There are curses that meet with us, and it's not God's will that's those, like sickness.
kama vile magonjwa. Mungu mipango yake hajawahi kutuletea magonjwa.
God never allows sickness to us.
Mungu hajawahi kutengeneza magonjwa, hapana.
God never makes sickness, no.
Kama magonjwa yanaweza katupata ni kwa sababu mbili. Ya kwanza, kuna ulimwengu wa giza ambao unafanya vita na shie.
If sickness can affect us, we can say first there is the kingdom of darkness that's fighting against us.
Ya pili, buyua yetu shie wanadamu, parce que nos recherches scientifiques inatumaka sema moya magonjwa mengine yanakuya.
And some science studies allow sickness to come to.
Nilisikia president Kongo akisema atapanda kama 70 millions kama ya miti mu Afrika, nikajiuliza huu anaweza atapanda yeye kama apite ku 2023 itakuwa namna gani? Eh? Yaani shi peke tunaleta maprobleme na zinaleta magonjwa na malaana maisha.
Us alone, we bring the problems and they are causing harm in our lives.
Nikagusia jana kwa sababu ya muda sitabakia sana hapa.
And I also talked about this yesterday.
Nikapatia watu example ilikuwa très typique, nikamwambia kwamba Israeli inatoka Misri mu mateso.
And I gave up a simple example and I taught them that Israel left from Egypt.
Na wakati nilikuwa wanarudia kutoka Misri,
And then they was coming back from Egypt.
balishavuka bahari la Shamu.
They were already across the Red Sea.
Biblia inaniambia kwamba Mariamu akaimba nyimbo,
The Bible tells me that Miriam sang a song.
akabakatosha nyimbo, wakafurahi sana kucheza.
They gathered a song and they were singing very happily.
Na walipotutembea kidogo, kuna kabila moja ilikuwa inaitwa Waamaleki.
And then when they walked a little bit,
Kabila moja ilikuwa inaitwa Waamaleki.
there was another tribe called Amalek.
Biblia inaniambia kwamba Waamaleki wakakuia Israeli nyuma. Ukisoma mu Exode chapitre 17 verset 8 mpaka 16.
The Bible says that they appeared from behind. If you read into Exodus 17, 8 all the way to 16.
Exode 17 8 mpaka 16 utapata zile habari. So Israeli iko natembea na furaha, balishachoka na kutembea mu desert.
Israelite. They was walking with happiness.
Pale pale Amaleki anakuja wapiga nyuma.
And Amalek was behind them fighting them.
Amaleki anawapiga juu ya nini?
Why did he punish?
Juu ya probleme ya Esau na Yakobo, batate yao.
Only because of the problem between Esau and Jacob.
Acha nikwambie, hii generation yote yenye iko hapa sasa ya Israeli, wakati ya probleme ya Esau pamoja na Yakobo hawakuwaka,
Let me tell you the relation that's right now of the Israelites. When there was an issue between Jacob and James, they was never there,
lakini wanapigiwa kwa sababu ya wenyewe watate hao walifahamu.
but they are being punished because of what their grandparents committed.
Mungu atusaidie sana, na Mungu atushindie zile laana
May God help us. May God be on our side and remove this curse.
ambazo zinaweza kufuata na tuko ba enko, hatukufanya dhambi yoyote.
This curse that are capable of following us when we didn't do anything wrong.
Nilisema tena kama vita Israeli na Amaleki haitaisha,
And now I also said that this war between these two people will never end.
kwa sababu Israeli katika ulimwengu wa kiroho ni shie,
Because Israelites into spiritually is us.
na katika ulimwengu wa kiroho Amaleki ni evil. Biblia inaita Amaleki kama evil.
And also in a spiritual way,
Yaani mabaya itatuwatakaka tu kwa sababu tuliamini Yesu pia.
Amalek is known as evil, so that means wrong things going to happen to us no matter what.
Kwa wakati ile tunaamini tu Yesu, shetani tunakuwa na shida naye, tunakuwa na laana.
And when we believe in Jesus, we have a problem with Satan. We have the curse.
Tunakuwa na laana ngambo ya shetani, maana tunakuwa na vita na shetani.
We are enemies with the Satan.
Kwa sababu pia kuna laana ambayo shetani alipata
There are a curse that the devil received.
yenye Mungu alimwambia kwamba wewe kutakuwa uadui katikati ya kizazi yako na kizazi ya mwanamke.
God told him that there's going to be an enemy between
Aseme kizazi ya mwanamke itakukanyanga kukichwa,
your nation and
the generation of a woman itakukanyanga kukichwa na wewe utailuma kishingino.
the generation of a woman is going to step on your head. It's going to step on your head. And you're going to eat the bottom feet.
Yaani kuna wakati mwingine tunalumiwaka, hatukufanya dhambi yoyote wala kosa yoyote, lakini kwa sababu tu ya maproblemu zetu tuliherite wakati tuliamini Yesu.
And some other time we get beaten. We get beaten when we didn't do anything wrong. But only because of the problems that we took in when we accepted Jesus Christ.
Lakini napenda hii sana, kwa maana kama hatukufanya jambo lolote, Biblia inasema le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel les en délivre toujours.
But I love this more. Even if we didn't commit anything.
Yaani mabaya inafikia toujours watu wazuri,
So the Bible says that bad things happen to good people.
lakini Mungu anakuwa anawaokoa kila wakati.
But God always serves them every single time.
Yaani mabaya yote yanaweza kufikia,
So that means any bad thing that Can happen to you
yenye wewe hauko partisan wale mabaya, Mungu katika umungu wake ni sherti ya kupigania.
that you did not participate in that wrong things. It's must that God should fight for you.
Mungu hawezi kuachilia. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tuombe pasipo kuchoka.
God will never leave you. That's why the Bible tells us that let us pray without getting tired.
Prier sans cesse. Kwa sababu tuko mvita.
Because we are in a battle.
Ndio maana Yesu anaomba, ndio prière ya mwisho ya Yesu.
This was the last prayer from Jesus in John 6:17.
Mu Jean 17. Ndio wakati ya mwisho ndio Yesu anaombea watu na iko wanafunzi wake na iko kudunia.
This was the last moment Jesus prayed for the disciples when he was still on the world.
Na katika maombi Yesu anasema, Baba, ulinipatia hao na mimi nikawachunga isipokuwa tu umoja.
In the prayers, Jesus said, God, you gave it to me, and I took care of them, except one.
Na ku verset 15 anasema nini?
And on verse 15, he says this:
Anasema mimi siombe watoke mdunia saa, kwa maana hauwezi toka mdunia na muda wako wa eneo.
I'm not praying for them to leave the world because they cannot leave the world if the time is not ready yet, even if you do
Hata ufe namna gani, hauwezi toka mwa dunia kama siku yako yenyewe Mungu alikuandikia kutoka enea.
You cannot leave this world until your day that Jesus brought down for you has come.
Ndio maana hata balozi wa fe namna gani,
Even if the witches do any type of witchcraft, I'm not scared.
mimi siwezi ogopa, sababu ninajua kwamba kama muda yangu ya kukufa ya enea,
Because I know if my time to die haven't come, I'm not going to leave the world.
siwezi nikatoka ndani ya dunia. Na ndio maana Yesu anasema nini? Siombe ya kwamba watoshe mdunia, hapana.
So that's why Jesus said, I'm not praying for you to remove them out of the world.
Lakini maombi yangu ni kwamba waepushe na maovu.
But my prayers is this: I take them, avoid them from the evil.
Kwa lugha moja mashi ndio ni buhanya.
Buhanya.
Sijua mkibembe ndio nini, mkoshi. Mulingana ndio zombo mimi nawaza. Libabe, eh? No, libabe kweli lio usikufanya kitu lakini.
I didn't do anything.
Wala una franga. Nakumbuka kuna baba mmoja kutoka maombi.
I remember when he was coming from the prayer session,
Anatoka muombe anapita kusoko ya Bagira. Baba tena akakala mtu kama ni pastor mwombaji mkubwa sana.
and they never knew that he was a pastor.
Kupita msoko kwa watu mbao ule baba anaanguka kwa mafuta ya watu.
And by
Bana bana papa wa pantalo zibula.
the wrong mistake, they took him in.
Hakufanya kitu yoyote, lakini umaskini inafuatana na maisha yake.
But the poverty is following his life.
Mungu atusaidie sana.
May God help us someone.
Mungu atuwezeshe katika vita ya dunia.
May God help us in this battle of the world and take us away from the evil.
Atuepushe na mabaya. Ninampenda sana mtu anaita Yabesi Biblia. Nishakafundisha maombi ya Yabesi hapa.
I already taught you about the prayers of Jabez in the Bible.
Anasema Bwana unibariki, eh?
Father, bless me.
Unibariki, unipanulie mipaka.
Bless me. May you open my borders.
Mkono wako ukuwe juu yangu.
May your hand be above me.
Lakini kumwisho anasema unisaidie, usiautorize mabaya nipate.
But at the end, he says, help me,
Kwa sababu ukiautorize mabaya nipate itaniletea huzuni.
do not allow the wrong things to happen to me, because if so, it's going to bring me sadness.
Yaani pamoja na kutafuta franga, pamoja na kutafuta baraka na mafanikio, tuambie pia Mungu tuepushe.
Together with looking for money, together we're searching for blessings. Let us tell God to deliver us if what our parents committed.
Hatujue wenyewe wazazi wetu walifaka. Hatujue siku ile tutakufaka tutazaliwa, hatujue.
We do not know when we're going to be born or die either.
Ni Mungu ndio mwenyewe anajua.
God knows that.
Na Biblia inasema laana inafuataka mtu kuanzia unaona mimi nikifanya kitu saidie na Maloreti.
The Bible says, let me say like right now, me and Mama Bea.
Mwanza mate ma example ya Papa Seke na Mama Bea.
Let me take the example of Papa Sek and Mama Bea.
Papa Seke anaenda anafanya kitu kibaya.
Papa Sek goes and do something wrong.
Mungu anakiona.
God sees it.
Pale pale laana inafuatana na Papa Seke.
Right there, the curse is upon him.
Lakini haitaishia kwa Papa Seke.
But it's not going to stop to him.
Inaenda ku première mpaka quatrième génération.
It goes to the first generation or the way the first generation.
Hallelujah.
Hallelujah.
So kama uombe yake hii, kuko shida maisha yako.
If you do not pray for this one, there's a problem in your life.
Kuna wakati unapaswa ambia Mungu, ninaleta kila kitu cha Mungu yake yenye wazazi yangu walifaka batate yangu.
All the time you need to tell God, I am bringing,
Benye mie sijue, Baba, ninakatala kisikuwe occasion mie kupata mabaya.
I reject any occasion that may lead to something bad.
Alionaka mafamilia zenye watu wote wale wako.
Do you see family that everybody's going to get married?
Na bakiolewa kuna watakuwa na furaha kwa nyumba yake.
Even if they get married, they're never happy.
Zinakuwaka.
There are.
Nishaona watu wenye baba diabete, mama diabete, batoto wote mpaka na hospitali zishakamata iko realite.
I seen a family, mom diabetes, the father, and the hospital takes this as the reality.
Wazee makumba sisi tate kwa kwa diabete.
You come to the hospital and they ask you, do your grandparents have diabetes?
Mimi nakwambia hapana.
You say no.
Sababu familia yangu yote walikufa na diabete kwa mingi. Mimi nilikatala diabete, nikasema kwa jina la Yesu diabete haitanifuata kabisa.
Because most of my family they with diabetes. But I said, no, in the name of Jesus, I'm not going to die with it.
Ndio nikienda kwa hospitali wazungu wananiambia eske did anybody in your family ashakuwa na diabete? Naambia no.
I said no. When they asked me that, I don't answer.
Kwa wakati mimi niliokoka nilivunja laana yote ya magonjwa.
When I was saved, I broke It's still a curse.
No, unajua Kuna vitu vingine sio kuaccepter. Kwa maana hatuko tena mafamilia zetu za kimwili, hapana.
You know, there are other things you're not supposed to accept. We're not in our families physically.
Tumeherite familia ya kiroho kupitia Yesu.
We are going through the spiritual family through Jesus.
Uko unanisikia mimi nakwambia. Yaani wakati tunaamini Yesu, ile generation haina wao huko ndani.
When you believe in Jesus, the generation you're not in it anymore.
Kwa maana laana yote ilisha kumsalaba.
Every single curse ended in the cross.
Isaia inasema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepokea uponyaji.
They say also by the beating of Jesus, we receive the healing.
Unaona? Yaani mimi Mundeke nimepata uponyaji kwa sababu Yesu alikufa kumsalaba.
Me, Alex Mundeke, I'm receiving the healing only because Jesus died on the cross.
Siko tena mfamie Mundeke, hapana.
I'm in the family of Mundeke no more.
Nilikuwa Afrika nikaongea na babangu nikamwambia vile bienyenye mulifaka mie misiko.
I was in Africa with my father, and I told him no.
Eh? Kama kwa mavantire zenye ulifaka mie siko ndani.
And I said, if there is anything you did wrong, I'm not in it. I'm not.
Nilikuwa ninaongea na ba petite sœur yangu kwa maana badada yangu wote wamerendera.
I was talking to my little sisters. All my sisters that they are,
Dada yangu wa kwanza amerendera, wa pili amerendera. Siko nabakia mwa Patricia.
we only have one named Patricia.
Nikamwambia msipo ombea Patricia na atarendera naye.
And I told them that if you do not pray for her, she will continue Because my mother also, she was in the same situation.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mamangu naye alirendera. Tena mu même situation na wafuatana wote.
And also it's the same situation that follows her.
Mamangu kazi ya kwa Bwana. Sana sikia mamangu aliosha mimba nyingine ya grand frère yangu huko Kampala, naye mtumishi wa Mungu leo nilimuombea. Directement mama karuka kulupango akasema aliye yuko nyumba sawa. So badadangu wote nao vile vile tu nao wako wanaruka ruka nao wanafuata kwa Bwana.
The same situation. And also my sisters they're following the
Lakini mimi nilikatala mu generation yangu watoto wangu kuna matakuwa mwele jambo.
But I said no to my kids, and I reject the curse.
Kwa maana mimi nilikatala laana. Siwezi kuwa victime ya vitu vyenyewe mimi sikuwa hapo.
I will never be a victim in the things that I never committed.
Kwa nini niteseke na malaika japo mimi sikuwa wakati yenyewe walifanya malianza na wazazi?
Why should I suffer when I was never there?
Mimi sikuwa. So mabaya yanaweza kufuata kwa sababu ya hii mlango hii ya kwanza.
Wrong things can happen to us only because of this first door.
Na ni mlango nishie sawa vile kanisa tunapaswa shimama na kuigombanisha.
And this is the type of door that us as a church we need to stand and fight against it.
Mie kila siku nikilamuka asubuhi.
Every single morning I wake up in the morning.
Acha niwaambie siri nyingine mwambo mnauza jua.
Let me tell you another secret that you can know.
Sasa mnaka mkimbiza pepo.
The way to chase a demon,
Biblia inasema kwamba inakimbiaka ndio tafuta saba za nguvu kuishinda.
it runs. The Bible said that the demons run and searches for seven.
Yaani tunaweza kimbiza mapepo sasa aziende. Ziko tu hapa pembeni pembeni yetu.
You might chase demons. They're not living just around you.
Niliambia watu kwamba tutakohabite na mapepo mpaka siku yenyewe tutakufa ndani ya Yesu wala kanisa kunyakuliwa.
We go fight the demons until we go die in Jesus, until unless the church is taken.
So maisha yote ya kudunia ni vita ya kiroho.
The life here on earth is a spiritual battle.
Ndio maana Paulo anasema tugombane kwa mwili na damu. Kama kuna kitu yenyewe watu walipaswa elewa kwa dunia ni kutafuta Mungu.
We fight. Something that you should understand is for you to look for God.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Ndio maana unapolamuka asubuhi, jua kwamba ile mapepo ziko kule nje, ziko natafuta njia tu ya kuingia.
When you wake up in the morning, just know that the demons are right outside. They're right outside looking for ways to enter.
Ndio maana inabidi uombe asubuhi unapolamuka.
That's why you need to pray.
Unaambia Bwana, usiruhusu mabaya nipate.
Pray when you wake up and tell them, God, do not allow the bad things to happen to me.
Haleluya. Usiruhusu mabaya nipate.
Do not allow the bad things to happen to me.
Mimi naingia hapo kompani, niko naombea kompani unitakasa na damu ya Yesu.
I go to a company and I pray for the company.
Sema sijui wenyewe biko hapa.
I said, anoint holify it, holify God.
Lakini vile mimi naingia hapa nimetakasa hapa kote. Mama damu anajua. Tukipanda mwavyo mbele ya vyo pale nasema juu yangu watu hawatakufa mwa vyo.
Before I get on the plane, I say, God, holify this plane and nobody will
Naambia Mungu juu yangu tu alliance yangu na wewe hii avion inakuwa sauvé.
For the alliance between me and you, let it not be
Naambia Mungu juu yangu Greensboro hakuna bombe tangukaka Greensboro. Juu mimi niko hapa.
only because I am here.
Nimetoka mvita na sitaona tena. Yaani tunapaswa fungia nguvu za giza asubuhi tunapolamuka.
I came from a war and I never see another war. Oh, and then we need to talk to God about it every single morning we wake up.
Kwa maana ujue wenyewe tuko na siku hiyo babako alikuwa anafanya. Haujui babako alikuwa anafanya.
You never know.
Haujui wenyewe mamako alikuwa anafanya.
You never knew what your father used to do or what your mother used to do.
Kwa wenyewe bado jina ya tate yako mwenyewe malizalaka babake na mamako. Haujui jina yake.
You don't even know the name of your grandparents that had your father's mother.
Kama alikuwa mfumo. Haujui.
You don't know.
Eh? Kama alikuwa mlozi hatujui.
Maybe there was a witch, but we're not into that line no more.
Lakini hatuko tena mwele linye. Amen. Tuko ndani ya linye ya Yesu.
We are into the line of Jesus.
Lakini Biblia inasema kwamba mwili haiokokaki.
The Bible said that the body is never saved.
Wokovu ya mwili ni siku ya kufa.
The salvation of the body is when it's dead.
Na mapepo hazingiake mroho.
And the demons do not enter into our soul.
Zinaingiaka tu ndani ya mwili.
It goes into our body.
Yaani kila wakati inabidi roho idomine mwili ili kwamba shetani asipate nafasi ya kuingia.
Every single time your soul needs to take over your body so that Satan should have not find a step to enter.
Bwana tusaidie. Mungu anaweza ruhusu mabaya ifikie watu wazuri
God may allow wrong things to happen to good people
kwa kuwapatia nguvu ya kujitetea.
to give them the strength to speak for themselves.
Kuna vitu vingine Mungu anaweza ruhusu vifikie juu aone ushimamo ujitetee mwenyewe.
Other things are allowed, but God so that you should know his strength.
Tuelewane ya kwamba Mungu anaweza fanya kila kitu,
God, He is capable of doing anything.
lakini Mungu afake vyote.
But God doesn't do everything.
Haleluya. Kwa vingine venyewe Mungu anaongaka wewe njoo ufanye.
There are other things that He waits on you to do.
Ndio vile anatuambia kama Yesu anapiga kwa mlango,
And the Bible tells us that the God, Jesus is knocking.
ukimfungulia ndio anaingia.
And if you open for him, he will enter.
Lakini usipomfungulia ataingia.
If you do not open, he not going to enter.
Iliambia watu dunia yote ataenda mbinguni hapana.
I tell people that the whole world is not going to heaven.
Tusikuwe tuwadanganya watu, waambie kweli.
No. You are lying to the people. Just tell them the truth.
Dunia yote ikienda mbinguni hakuna watalungula kwa moto.
If the whole world goes in heaven, nobody's going to burn in hell.
Ndio verite.
That's the truth.
Ndio maana nzambi ya watu frere, vile wakataka sikia Yesu. Mbo kamata basi, uko na kila siku unajinausha na maji ya moto, ingia kwa ile stove yako, tia tu ndani migulu. Jua waze zoea fanya entraînement ya moto.
I try to learn and practice for the hellfire.
Jua haupendi tena amini Yesu, tunakuambia upendi amini Yesu.
Because they're telling you to believe in Jesus, but you're not doing it.
Sasa anza kamata moto sasa, kamata tamu fere uwakishe usipige hapo. Uanze zoea ufanye entraînement.
I start practicing.
Haleluya. Kwa maana kuna vitu vingine vile tunapaswa fanya hatua.
There are other things we need to take a step.
Mungu anaweza ruhusu mabaya tupate hatua, tufanye hatua.
God may allow the bad things to happen so that we should make a step.
Mungu anaruhusu Israeli Goliathi ashimame ili kwamba atukane Israeli mzima.
God allowed the Israelites so that Goliath should stand and curse the whole nation.
Ese Mungu alishindwa kushimama na kupiga Goliathi?
Did God really fail to stand up and hit him?
Lakini Mungu aliachia Israeli opportunity ya kujidefendre.
But God gave the Israelites the opportunity to defend themselves.
Biblia inasema Israeli yote kashindwa kujidefendre. Mungu akakonfondre Israeli.
God defends our Israel.
Daudi akashimama.
David stood up.
Na wakati Daudi anashimama, ilibidi kwanza Goliathi aanze vita na Daudi ya maneno.
And when David stood up, it needed for Goliath to have battle.
Kwa maana kuna wakati ingine vita ya maneno wanapigana tu na maneno.
There are other times the war of words goes by words.
Hapana sema Mungu atanitetea. Hapana, mtu anakuambia sema utakufa maskini, umwambie sitakufa maskini.
Do not say that they're going to speak for me, no. If they tell you that you can die poor, tell them I'm not going to die poor.
Angalia kuna watu wengine ni wachawi na maneno yao ni ya kichawi.
There are other people.
Sasa nakwambia frere, sasa wewe hii Amerika utawezaka, mwambie kwa jina la Yesu.
Other people are witches and their words just witchcraft.
Mimi nilikuja hapa tu niresire, nitapata $100,000, 1 million de dollars kwa jina la Yesu.
Tell them in the name of Jesus Christ. I came here to receive and I have $100,000 in the name of Jesus Christ.
Mfumo mwaka afata bibi yangu akamwambia sema mama, nakatala imba kundoa ya mtoto wangu, sauti yako itaisha sasa. Tukamwambia kwa jina la Yesu.
I told him in the name of Jesus Christ.
Sauti haitaisha.
The voice is not going to end.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kuna ingine vita ya maneno upigane tu maneno.
Other war of words, you need to fight it with words.
Kuna mtu wa Biblia mwenyewe anaitwa Yakobo.
There was one person in the Bible called Jacob.
Muvita ya maneno akapigana kiroho akamkata kichwa.
The battle of words spiritually, and they chopped off his head.
Biblia inasema kwamba Herode akafurahi kuanza uwa mitume.
And Herod already pleased killing the servants of the Lord.
Kwa maana Herode alikuwa rebel. So na rebel anafanya vitu watu wanafurahia. So wakakamata Yakobo akamtante Jacques.
So they took Jacob.
Alipomtante Jacques aingia kiroho sana, akasema Bwana atanitetea.
And when they attempted him, he was very spiritual, and they said, God will never leave me.
Mungu atanitetea. Pale pale akambeba, tukate kichwa juu ya Yesu, kata. Wakakata kichwa.
And we should we chop off your head because of Jesus.
Biblia inasema sasa pale pale ikafurahisha Wayahudi, Wakasema tuwatake wote watu warekipere.
And right there, it pleased the Jews.
Wakakamata Petro. Petro akasema hapana, haiko mimi nilikufa kwa msalaba.
And they took Peter. And Peter said, no.
Haiko mimi Yesu alikufa kwa msalaba.
Jesus is the one who died on the cross.
Na muloa ya majuifu kujidefendre hawezi kulapider.
And the way they defend themselves,
No. Na parmi kosi ilituma Yesu baliweza kumtundika Yesu kujidefendre hapana. Alibakia sasa kondoo.
the way that they crucified Jesus, because he never defended himself.
So Petro yeye akajidefendre akasema haiko mie ndio nilikufa kwa msalaba.
And Peter decided to defend himself. And he said, it's not me who died on the cross, who died on the cross was Jesus.
Walikufa kwa msalaba ni Yesu. Kuna ingine vita ya maneno igombanishe tu maneno tu. Sikia 1 Samuel chapitre 17 verset 42.
There is other war you need to fight it with words.
Biblia inasema kwamba satu Goliathi aliona Daudi
When Goliath saw David,
akamdharau.
he denigrated him.
Kwa 1 Samuel 17 42. 1 Samuel 17 42
1 Samuel 17, 22, 42.
42. Kuko maneno ya mbili nataka tuzungumzie pale tuelewe.
Yeah, here are two words I want to talk about. Let us understand this.
Mtaelewa kama wanapiganaka vita ya maneno ni maneno tu.
Just understand how they fight words on words.
Kuna maneno yenye Goliath akaambia Daudi hapo.
There are words that Goliath told David here.
Alimwona toka amuneglige na kisha kumneglige akamwambia aseme kwa kuwa ni kijana tu mwekundu juu ya buso yake tulikuwa jeune garçon, akamuignore akamuneglige.
He saw him and disrespected him.
Vita akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu.
Akaambia David ase, wewe kuya kwangu leo nyama yako mie niko naipatia mandege
And he told David, come to me, your meat, your body, I'm going to give it to the birds.
na maanimo sauvage ndio utakula nyama yako leo.
And wild animals, they won't eat you.
Ninafurahia sana David.
I'm very pleased with David.
Kwa maana David akuingia maombi anze omba se baba unishindie.
David never went to prayer and said, the Father, wow me.
David akajibia Goliath.
David answered to Goliath.
Verset 45 inasema hivi, ndipo Daudi akamwambia huyo Mfilisti, wewe unakuja kwangu na upanga na fumo na mkuki bila, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliotukana.
Amen.
Unaona? Sasa tunataka mkumba na tunaenda kumbana juu ya nini?
When we go fight and we do not know what we are going to fight.
Kuna mavita mengine tunajitiaga ndani zenyewe haziko hata zetu.
There are other war we place ourselves inside when it's not ours.
Tunaherite mavita.
And it brings problem.
Na tukifanya, lakini David alikuwa anajua kwa sababu gani anaenda gombana.
David knew why he went to fight.
Na katika maneno ilibidi amjibie sawa sawa na vile alimwambia.
And in his words,
Sikia kwa 46 inasema.
it needed for him to respond according to what he said.
Inasema leo Bwana atakuua mu mikono yangu, nami nitakupiga na kukukata kichwa. Anaongeza. Anasema wewe unasema utanipatia manyama, mimi ya kwanza nakukata kwa kichwa wewe. Haleluya.
Amen.
Na leo nitawapa ndege na mie wa angani na manyama wa nchi. Anarudisha meme langaji. Unaona? Vita ya maneno nilipigana kwa maneno tu. Mungu anaweza ruhusu
The words, the war of the battlefield of words, you need to fight it with words.
mabaya tupate
God may allow wrong things to happen to you so that we should stand up and defend ourselves.
ili kwamba tushimame tujidefendre. Sio kila kitu Mungu atakudefendre ndani.
It's not every single thing that God is going to defend.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuachilia kwanza
When God, he can let you go,
aone eske huyu mtu huyu ameelewa combat spirituel ni nini.
let him say, this person, did they truly understand the spiritual fight?
Na sisi tunajidefendre ndani ya Bwana. Haleluya.
We need to defend ourselves.
Hapana kujidefendre kwenda ku polisi, hapana.
Don't defend yourself going to the police, no.
Ile kuko defense ya kimwili ile.
This is a physical defense, not a defense to fight with somebody.
Hapana kujidefendre kwenda kugombana na mtu, hapana. Defense yetu ni ndani ya neno la Mungu.
The defense that is in the word of the Lord.
Angalia defense ya Yesu mbele ya shetani.
Look at the defense of Jesus in front of Satan.
Ilikuwa ni vita ya maneno.
It was the battle of words.
Shetani anamwambia imeandikwa, sasa anamwambia imeandikwa.
Satan said that it was written, and he said it was written.
So kama usomake hii Biblia hii
If you do not read this Bible,
vita ya maneno hata uzipiga.
you will never be able to fight this war.
Kwa maana inabidi uelewe neno la Mungu.
You need to understand the word of the Lord.
Wakati mtu anakuambia kitu kenye ni laana, wewe unamrudishia pia na neno la Mungu.
When they are telling you something that it is a curse, you need to respond to the word of God.
Anakuambia sema hutazalaka, anamwambia Mwisraeli hamuna tasa.
Tell them if they tell you never going to give birth, tell them you not have them.
Haleluya. Anakuambia utakufa na magonjwa, anamwambia hapana, sitakufa, nitaishi na nitatangaza makubwa ya Bwana.
They tell you you could die, tell them, no, I'm going to live and I'm going to testify the greatness of God.
Yaani Mungu anatuachiaka mabaya tufate juu tushimame na autorite ya parole.
God allowed the wrong thing to happen to us so that we should stand up with the authority of the truth.
Na kupitia autorite ya parole tushinde ulimwengu wa giza.
And through the authority,
Kwa maana tumeshinda dunia kupitia ushuhuda ya Yesu.
because we want a victory upon world through the testimony of Jesus.
Na ushuhuda ya Yesu ni neno la Mungu.
And the testimony of Jesus is the word of God.
Ndio maana Biblia inatuambia pale kwa tulisoma mu Mathayo mu Yohana 17.
That's what the Bible tells us. Where we read in John chapter 17, 17 says,
17 inasema sema uwatakase kwa lile kweli, kweli ni neno lako. Uwapurifie par ta parole qui est la vérité. Hallelujah.
Amen.
Yo ndio maana Bakristo leo wanaanza shinda mavita.
That's why a lot of Christians will fail battles today.
Jua basomake Biblia.
We never read the Bible.
Abayo maandiko.
We do not know the scriptures.
Kuna vita zingine tunapiganaka ni kupitia maandiko tu.
There are other war we fight only through words, and God allows it.
Na Mungu anaruhusu mabaya tufikie
He allows the bad things to happen to us so that the scriptures should give us strength.
ili kwamba maandiko tupatie nguvu. Ndio kwa maana Ayubu wakati wanamletea vita ya maneno, ambaye wewe unataka kufa wewe.
That's why Job, when he came into this,
Na bibi yake mwenye aliona anamwambia sasa, wewe ukisema tu neno mwana Mungu atakuua.
and even his wife encouraged him to say, why you die?
Yeye anasema ninajua kwamba mtetezi wangu angaliki hai.
And now said that my defender, he's still alive, even on the last minute.
Hata kwa dakika ya mwisho, Même à la dernière minute.
I remember amen.
Haleluya. Yaani wakati uko mtu wa Mungu, Mungu anaweza ruhusu mabaya kupata juu tushimame na nguvu ya neno la Mungu.
When you are a servant of God, God may allow wrong things to happen so that we should stand up with the word of God.
Tuko tunasoma Biblia watoto wa Mungu.
We are reading the Bible.
Ninatembea pia kwa sababu ya muda.
I'm going quick because of the time.
Kuna wakati mwingine ya tatu, wakati mwingine mabaya yanatufikia
The third reason why bad things happen to us
ni kwa sababu tu nyota ya maisha yetu iliwaka.
is because the star of our life shines.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine tunapitaka mavita, makomba spirituel
At the time we go into spiritually battle,
juu tu ya nyota yenye kwa kichwa yetu.
only because of the star on our head.
Acha nikwambie kitu moja.
Let me tell you one thing.
Shetani anajua utakuwa nini kesho, kuna kuona.
Satan knows what you're going to be tomorrow. He is looking at you.
Kuna wakati unazaliwa tu. Wakati unazaliwa, wakati unalalamika tu mwa, deja avenir yako inakuwa éclairée.
The time you are born, the moment you are born, when you cry, your life is already.
Na mu monde spirituel deja wanapasha jua.
In a spiritual world, they should know it.
Il faut comprendre kama divinité na satanique yote ni monde spirituel.
Because there is divine and satanic is also the type of spirit.
Ila turudia Biblia ndio itatusaidia. Nisema neno kutoka mkinywa wangu.
Let us go back in the word and in the Bible.
Yesu anazaliwa.
Jesus was born.
Mathayo chapitre 2.
Matthew chapter 10.
Yesu kuzaliwa, Biblia inaniambia kwamba pale pale ba mage d'Orient, the mag, ndio maana mag, the wise men.
The Bible tells me the wise men,
Aba mage d'Orient abakuwa ba Kristo.
these wise men, there was never Christian.
Balikuwa ba Rosicrucien, balikuwa batu ba magicien, non.
They were magicians.
Balikuwa ba magicien.
They were magicians.
Like na parler mzuri tu anaonyesha kama ni magicien. Bien sûr que kuko ma commentaire za mingi za Biblia kwa nataka leta vitu vya mingi, mais en réalité Biblia iseme walikuwa bangapi?
There are a lot of Bible commentaries bringing many, many stuff.
Hapana.
The Bible never said how many there were, no.
Nilikia unajua kupitia ma commentaire kwa sababu kwa masomo nasikia sema walikuwa watatu, barua watatu. No, Biblia inasema kama walikuwa tu ba mage d'Orient.
The Bible said only there were wise men.
Na waliona étoile ya Jésus na waka.
And they saw the star of Jesus shining.
Kama ba magicien wanaweza ona étoile ya Yesu, na Yesu ndio Mungu, jua nini étoile yako wasione wewe?
If the magician are capable of seeing the star of Jesus, and Jesus is God, why not your star to be seen?
Kuna wengine mavita kwa tunapigiwa juu ya kenye Mungu alitia mshindi.
After what we are fighting them only because what God placed in us.
Yaani wanatupiga vita juu usifike kwenye Mungu alipenda ufike.
And they fight you so that you shouldn't be what you should.
Mungu anapenda kuwa bibi ya ministre.
God wants you to be a wife of a minister.
Lakini shetani anakuletea mavita ili kwamba uanze jiona sasa vile huko hata wa maana, usijidharau.
But Satan brings you stuff for you to look at yourself like you do not matter.
Usipane fasi kwenye ungeweza sipane.
You shouldn't give yourself where you're not supposed to be giving.
Bwana tusaidie sana.
May God help us more.
Bakafanya deza ya marche
And they did 2 days of marching, going to see the king.
juu ya kwenda ona mfalme. Étoile.
Their star.
Kama wanaweza fanya miaka 2 kwenda tembea tu waone tu étoile. Il faut savoir que le monde spirituel kuna kwa vingine venyewe vinapitaka venyewe akili yetu ya kimwili hatuwezi vielewa.
If there are spiritual things that goes on that we do not understand.
Na kitu cha kushangaza ni kwamba wakati walifika kwa Herode, Herode akasema na mimi unisaidie, mwende tu mwende Bethlehem, juu nimesikia kama iliandikiwaka kama mfalme atazaliwa Bethlehem.
The most surprising thing is that when they came to Herod, and he said, Herod answered them that help me and go to Bethlehem.
Mwende Bethlehem, mkifika Bethlehem, mkishaona kwenye mtoto iko, mkuye mniambie na mimi naenda abudu mtoto.
Go to Bethlehem, and when you see the child,
Eske vile tunaenda abudu mtoto?
come and see me, and I'll go and worship the child. If he really meant it to go and worship.
Objectif ya Herode ni kufanya nini? Kueliminer mtoto.
His main objective, it was to eliminate the baby.
Juu ya nini? Juu étoile si wake neko révélée mwinchi ya watu, roho mwingine akiota pale atamkimbiza.
So that the sun shouldn't shine in somebody's place, because
Yaani kuna mavita ingine mabaya yanatufikia maisha.
they want us them to live. Another time the problem happened in our lives.
Ni kwa sababu tuko dunia yenyewe vita za kiroho ziko nguvu kushinda vita za masasi.
Only because we are in the world full of spiritual wars more than physical.
Vita ya kiroho iko nguvu kushinda vita ya masasi.
Spiritually, battles are very heavy more than
Tuko mu vita ya kiroho sasa ya coronavirus inashinda masasi.
we are in a very huge one, Corona, and it's
Inakamata dunia en otage. 2 ans ya kama sasa tutafika hata 2025 tuko na mask. Niko sikia ongeza ingine booster, ingine vaccine. Yaani hata utakuwa vaccine, il faut ingine vaccine.
I heard that
Sasa utaona labda wanaanza na vaccine ya macho sasa.
they added a new vaccine.
Na utobole na macho, utobole na macho, utobole na masikio. Yaani hatujui tuko hapo. So ni vita yenyewe hatuelewi. So kuna wakati ingine kwa sababu tu ya étoile, kwa shetani anajua kama siku za Yesu kuya kwa dunia zinakaribia. Anajua Yesu anataka pia kamata kanisa. Il faut aongeze vitesse ya vita.
You know, Jesus wants to take the church.
Atudistraire, atutoshe presence ya Mungu.
So he needs to add on the pressure,
Lakini naamini ya kwamba hataweza kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
and I believe that he would not be able to do it because God, he is true to us.
Acha nikwambie ingine kitu moja.
Let me tell you one thing.
Kwa sababu ya étoile ya Joseph,
Because of the star of Joseph, the problem started in the family.
vita ilianza mfamia yake. Unipatie tu 7 minutes nimalize.
Kwa sababu ya étoile ya Joseph,
Because of the star of Joseph,
vita ilianza maisha ya Joseph.
the problems, battle started in life.
Hakufanya dhambi yoyote Joseph, ni kwa sababu tu alilota.
He didn't commit any sin, but only because he dreamed.
Alilota mu Genèse 37 verset 5, akalota.
He had a dream,
Anakaa tuambia bandugu yake kisa alilota.
and he comes and tells the siblings how he dreamed.
Na kwa sababu ya ndoto yake vita ikaanza maisha yake.
Because of his dream, the war started in his life.
Biblia inasema kwamba wakamcomploter bote, bandugu bote, kwamba wamwangusha wamuue.
The Bible said that all his siblings were planning on killing him.
Lakini shida kubwa ni kwa sababu kuna wakati mwingine shetani anaweza permettre bale wenyewe iko pembeni yetu, kwa maana shetani ni roho na hawezi tumika bila mwili.
The problem was this. There is another time that Satan may allow those around us, because Satan is a spirit and he cannot walk without a body.
Ndio kwa maana Biblia inatuambia l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Naona ni kugumu mtu mwenyewe akujua kufanya mbaya hata siku moja.
Amen.
Hata utaona naye angalia basi bado wako kwa kazi. Sababu anakuwa na watu sura tu. Lakini amuongee naye hawezi kufanya mbaya hata siku moja.
Amen.
Lakini mtu mwenyewe anakujua mwenyewe, mnaweza kuwa mko pamoja naye, mnaomba hata pamoja naye, mkubwa ndugu wa mfamie, ndio unaweza kuwa njini shetani ataingia ndani ili kwamba kumalize, kwa sababu Mungu ni roho.
A person who knows you and you pray together. Even a person who's created this is the person that Satan may dominate so that they should finish.
Mungu ni roho na shetani pia ni roho.
God is a spirit. Satan is a spirit too.
Mungu hatumikake bila mtu
God doesn't work without a body.
na shetani hawezi tumika bila mtu.
And Satan may not work without a body.
Shetani akaingia ndani ya bandugu ya Joseph.
As Satan stepped into the bodies of the brothers of Joseph.
Lakini shida ni nini?
The problem is this.
Ndugu yake mmoja alikuwa anamuita Yuda.
One of his brother was called Judah.
Yuda anapiganisha Joseph,
And he fought against Joseph.
hajue ya kwamba naye kule mbele
He doesn't know that him also in the
yeye ndio mwenye fimbo ya ufalme itakuwa maisha yake.
this is the him that he will have
Naambia kila siku watoto wa Mungu,
the stake of kingdom in his hands.
tusikubali shetani atuingize mu distraction tuanze gombana vita katikati yetu shibote.
And that's what we say. Us as the children of God, let us not let Satan distract you.
Leo inaweza kuwa huyu ndio mwenye ameinuliwa leo, lakini kuinuliwa yake hayamaanisha kama Mungu amemaliza kazi, hapana.
Today it might be this person who is him being raised up doesn't mean that God finished his job.
Haleluya. Una Yuda yeko mu Genèse 37 verset 5.
No. Judah.
Iko mu Genesis 37 verse 5.
He is in Genesis chapter 37 all the way to
Wivu natuma nataka uwa Joseph.
the world trying to kill Joseph.
Lakini mu Genèse 49 verset 8,
But in Genesis also, 49 to 8,
49 8. Yuda wanasema fimbo ya ufalme haitatokaka mu mikono yako.
and they said that the stake of king is not going to live out of your hands.
Yaani maisha ya kiroho mko vitu mbili.
So in your spiritual life, you have two things.
Kuko wakati ya Mwanzo 37 yenyewe wengine ndio wanabarikiwa.
There is the first where other people being blessed, other people living in marriages, they're having money.
Wengine ndio wanaishi mandoa, wengine ndio wanapata franga, wengine ndio wanainuliwa, lakini usiwasikilie wivu.
Do not be mad because they are receiving it.
Wewe wafurahie tu.
Just be happy with them.
Kwa sababu kesho na wewe Mungu atakuinua, na wewe Mungu atakufanyia tena vya ajabu kushinda wale.
Because tomorrow, God, He will bless you. He will do great things for you too.
Unajua tuna mambo mengi ya kufundisha kwa sababu ya muda
Many things to be taught because of time.
tunashindwa hata kufundisha. Mnisaidie tu nimalize tu hicho leo.
Or we fail to finish.
Ninawaomba seke, unaweza nipatie dakika kidogo nimalize tu mbili inabakia. Amen. Bwana akubariki. Amen.
Amen.
Tushangilie kwa ajili ya Seke ambaye ametusaidia Mungu. Hallelujah. Ndio naweza niambia pastor saa ishe ne. Ndio El-shaddai ile. Amen.
Amen.
Hawapendage tuanguke wakati. So kama mwenzako anabarikiwa, jua kwamba wewe ndio uko next on the list.
If your friend is blessed,
Usikubali shetani akufanye njia wewe ndio umletee mabaya yule mtu. Mungu amenisaidia sisikia yake wivu ya watu mimi.
God bless me and I not have jealous upon other people.
Ukipata mimi nafurahi. Nilikuwa naambia watu Uganda kwamba ilifika watu wenye nishajikuta kama nishasindikiza plus ya 300 personnes kwa aeroport kwenda Ulaya.
I found myself that
Mimi nilikuwa nafanyaka kitu moja.
helped about 300 people to go to the airport.
So kama tunaenda Ulaya tunafanyia fête mkanisa ile siku. Na mimi nalouer gari, tunaenda kusindikiza kwa aeroport. Uende na Yesu. Haleluya.
Amen.
Na ndio kuna siku yangu na mimi.
And I know that was my day.
Lakini bandugu ya Joseph
But the brothers of Joseph, they never knew this.
hawakujua ile ya kwamba kuna siku ambao Mungu anaweza pia wabariki sawa vile alibariki Joseph.
That's why there is a day that Jesus can bless you, like the way he blessed Joseph.
Juda angelijuaka, angeingia mule complot.
If Jordan knew, he would never be stepped.
Kwa maana leo ni tour ya Joseph, lakini kesho ni tour ya Juda.
Today is Joseph's turn, and tomorrow is going to be Jordan's turn too.
Mabaya mara ya quatrième élément,
The wrong things
Mabaya inafikia watu wazuri
that happen to good people.
ili Mungu atumie ile mabaya kwa ajili ya kuwatengeneza.
So that God should make these wrong things to build them up.
Unaweza kuwa kufanya kitu,
You might not have committed anything,
lakini Mungu anaruhusu mabaya kufikie
but God allows wrong things to happen to you.
kwa sababu Mungu anataka kutengeneza kitu fulani kule mbele.
Only because there's something that God wants to make for you in the front.
Ninashukuru sana katika Mwanzo 50
I thank God so much because in Genesis all the way, 5,
19
50 to 19
50 19 to 21.
to 21.
Are we together? Hallelujah.
Amen.
Ushachoka. Mungu akupatie nguvu. Amen.
Amen.
Genèse chapitre 50 19 à 21, kuna kitu ambacho inanifurahishaka sana.
This is where it pleases me so much.
Bandugu ya Joseph sasa wanafika mniveau ya Egypte.
The brothers of Joseph, when they came into Egypt,
Banaanza sikia boga na haya.
they were very scared and ashamed.
Sasa wanadécouvrir ya kwamba ule mwenyewe walivaa kompule ya kutupa ndio mwenyewe ashakuwa premier ministre mu niveau ya Egypte.
The person that they threw outside, this is the first minister in...
Na wakasikia tena haya, tunakufa tu sasa leo.
They was very embarrassing. They said, we are dead now.
Lakini Joseph akasema nini?
But Joseph said this.
Joseph akawaambia msiogope.
Joseph told them, do not be afraid.
Eske mie niko nafasi ya Mungu?
I am the God's place.
Akasema nyie mlikusudia mabaya nipate,
And he said, you allow the wrong things to happen to me.
lakini Mungu alikusudia kuwa mema ili itokee kwenu siku moja hii taifa yote iokolewe.
But God wanted to be good to me so that one day all the nation, you wanted for me to suffer.
Haleluya. Nyie mlitaka mie niteseke, lakini Mungu aliutilize tu hiyo opportunity akaacha munitese.
But God allowed the situation to happen.
Juu Mungu anataka mema ifikie yake siku moja taifa. Kuna magumu mengine tunapitia saa hii.
So God wants these good things to happen to the nation.
Kuna mateso mengine tunapitia saa hii.
The pain we are going through right now, God knows it.
Mungu anaijua mbinguni. Lakini pia ni barabara yenyewe Mungu anaenda kufanya kitu kingine kimwa maisha yetu yenye tujue.
But also this is a way that we...
Ndio na mabaya kikufikia ikituma unasahau Mungu.
That's why if wrong things happen to you,
Si kwamba Mungu anakusahau, hapana. Mungu anakujua.
it's not that God is forgetting about you now.
Mungu anajua nini uko unapitia ndani.
God knows what you're going through.
Lakini shida kubwa ni kwa sababu Mungu anataka tengeneze njia fulani ndani ya ile kitu unapitia ndani.
But the main thing is that God wants to make a way somewhere.
Bwana tusaidie tuelewe hii.
Let us God help us to understand this.
Joseph akamwambia mu verse 20, asema msiogope.
And Joseph answered and told them, do not be afraid.
Mimi nitawalisha nyinyi na watoto wenu.
I will feed you, you and your children.
Mimi nitawakulisha nyinyi na watoto wenu.
I will feed you, you and your children.
Na waza wana wa Israeli, watoto wa Yakobo sasa walirudia
And I think the children of Israel, the children of the James, when they came back, they started
bakaanza jifariji. Atungilitesaka Joseph.
comforting themselves and they said, if we never suffered, put Joseph into pain, we couldn't eat today.
Maana leo atungilikula leo. Haleluya. Kuna watu wengine ni wa Joseph.
Other people just Joseph's.
Musomo za Mungu anaruhusu mabaya kufikie tu.
In the lesson of God, he allows bad things to happen to us.
Anaruhusu magonjwa kufikie kwamba waanze muomba sana.
He allows sickness to happen to us so that we should pray more.
Mungu anaona kwamba uombake, ufungake tena.
God sees that you do not pray, you do not fast.
Dunia ishakubeba.
The world is taking you.
Mungu anaruhusu kama magonjwa kama unaenda banakwambia unasema eske kaliku yake ya magonjwa haka.
How did this sickness happen?
Bilianza tu na mimi nagonjwa hii magonjwa. Mbona niko mzima?
How can this happen?
Elewa kwamba Mungu ameruhusu ifike juu upate muda wa kutafuta Mungu.
But understand that God allows it to happen so that you should find the time to praise God.
Labda uko muombaji.
Maybe you never pray.
Labda wewe uko mtu wa kanisa, Mungu alikuwa anajua ulikuwa unampenda zamani.
Maybe you are a person full of church, but you used to love him before, but you went back.
Umeulishaka rudia nyuma. So Mungu anaruhusu ile jambo kufikie ili kwamba uelewe ya kwamba kumbe dunia yote ni ya kupita tu.
Jesus allows this to happen to you so that you should understand that. The world we are in is just to pass by.
Kwa Mungu ndio kwenye kufaraja tu.
To God we have the comfort.
Haleluya. Kwa kumalizia, mabaya inafikiaka watu wazuri
But I finish, let me say this. Bad things happen to the good people
ili kwamba Bwana pia watengeneze na kukumaisha kiroho.
so that God should help them and help them grow spiritually.
Yohana anasema hivi, mimi nabatiza kwa maji,
John said this. I am baptizing you with the water.
lakini mwenye anakuja nyuma yangu yeye atawabatiza kwa maji
The person coming behind me, he will baptize you through water, with the Spirit, together with the fire too.
na kwa Roho na kwa moto. Hauwezi fika mbinguni
You will never step in heaven
na kupita katika ubatizo wa moto.
if you haven't go through the baptism of fire.
Hata nimalizie andiko mimi napenda sana.
Let me finish with this scripture.
Petro wa kwanza
1 Peter chapter 2,
mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 20.
all the way to verse 22.
Biblia inasema hivi, 1 Pierre chapitre 2 verset 20.
The Bible says this.
Aseme kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi. Haleluya.
Amen.
Ase eski kuko sifa gani mwanadamu anaweza pata?
What type of praise that a human being can have?
Juu kwanza wewe uliiba ya watu ndio wanakupiga makofi. Wewe ulifanya dhambi ndio wanakupiga makofi.
You committed a sin, that's why they slapped you.
Hakuna sifa pale. Asema lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele ya Mungu.
And he says
Aseme wakati ambapo mtapata mabaya
that when you go, you get to receive the bad thing.
na japo nyie mlitenda ndio mema, ile ndio Mungu anapendaka pale, ndio sifa iko.
That's the praise.
Unasikia somo ya Mungu? Yaani unafika fasi
You come to a place,
na kama kivile ngana kukumbuka maandiko. Ananibishia pia na ng'ambo nyingine. Haleluya. Yaani bana kupiga kugoshi unapatia pia na droite mzibule pia na huko na hapo.
they slapped you on the left, and also you look ahead and they slap you on the right as well.
Bana kutukana na kukudharau, lakini unafurahi, unacheka.
They cuss at you and denigrate you, disrespect you, and you are happy and you smile.
Haukufanya kosa lolote, lakini unaelewa ya kwamba hii ni vita ya shetani na hii pia ni ubatizo ya moto ambao Mungu ametaka nifundisha kitu hapo.
You didn't do anything wrong, but you understand that this is a battle of Satan. And this is also the baptism of fire that God wants to teach me about.
Bwana tusaidie na Bwana tutendee mema.
May God help us and do great things for us.
Tukunje vichwa vyetu tuombe kwa dakika moja.
Let us bow down and pray for 1 minute, please.
Tunajua ya kwamba Bwana ni sherti mabaya yafikie walio wako, lakini tunaamini pia kwamba una uwezo wa kutosha ndani ya mabaya. Neno lako linaendelea kutuhakikishia ya kwamba katika Yohana sura 9 ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, lakini wakati mitume walimuona wakauliza, ni yeye alifaa dhambi wala ni wazazi yake? Lakini Bwana ukajibu ukasema ya kwamba yeye hakufanya dhambi wala wazazi wake hawakufanya dhambi, lakini hii jambo lilifika maisha yake ili kwamba kazi ya Mungu ifanyike. Baba, tunaamini ya kwamba utaendelea kutusaidia. Ndani ya dunia tuko wapitaji, lakini tuko ndani ya mapambano, tuko mgere, na tutaweza hii vita bila kutuwezesha. Mfalme wa amani, utuongoze katika yote tunayoyafanya, utupatie nguvu ya maombi, kwa sababu vita yetu si kwa mwili na damu, lakini tunapigana na jeshi na falme la ulimwengu wa giza, maprincipauté, maautorité méchante dans les lieux célestes. Ndio maana tupatie silaha za kiroho Baba, ili kwamba tuweze dunia hii kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu utafungua tena upya nia zetu ili kwamba tujue nini iliyo mapenzi yako, nini iliyo bora, takatifu, yenye kupendeza. Ninaombea kanisa lote siku ya leo, wale wenye wako hapa na wenye wako hapa, Baba, ninawaombea katika jina la Yesu. Wafundishe kuishi ndani ya mapenzi yako, wafundishe kutembea ndani ya njia zako kwa jina la Yesu. Raha ya Amerika Bwana, isitume tunasababu ya kwamba tuko ndani ya vita. Nimeona watu walifika hapa Amerika lakini wanaishi wa maibobo. Nimeona watu wamefika hapa Amerika wamezikiwa, wanawazika watatu ndani ya kaburi moja, na japo walikuwa na uwezo na opportunity ya kutumika, kwa sababu maisha ni ya bure Bwana, lakini kukujua ni ya maana sana katika maisha. Ninakimbiza nguvu yote ya giza, kila hewa ya distraction katika jina la Yesu, ambayo inatuonyesha kwamba tulishakafika, bado hatujafika Baba. Tuko wasafiri hapa chini ya jua, tuko mvoyage, tuko ba réfugiés, tunangoja reinstallation ya kufika mbinguni. Baba, utuwezeshe. Na ofisi wa protection yetu ni Roho Mtakatifu. Saint-Esprit, utuwezeshe, ututetee katika dunia hii. Tusibaki kama vile mayatima kwa kutembea na akili yetu, lakini tujiulize kila leo, nini iliyo bora Bwana? Eske tuko tunafanya ndio wenye Mungu anataka tufanye? Eske kwenye tuko ndio kwenye Mungu anatusabilia? Utupatie nguvu zaidi, wao utupatie roho ya maombi, tujue tena kutafuta katika maombi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Maneno ya Mungu ni kwetu